Na usalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Amen. Hebu nipungie huo mkono wako wana wa madhabahu ya mjanaheri. Amen. Hakika ninawapenda wana upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitarudia kwa mara nyingine kusema wewe uko mahali pasawa uliyekuja katika uwepo wa Mungu kumpa ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote tumshukuru Mungu kwa wema na uaminifu wake. Kila wiki hii tumekuwa tukipiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tushukuru Mungu kwa amani ambayo bado ipo katika taifa letu la Kenya, na bado tuzidi kuomba taifa letu amani zidi kutanda hata kama wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Tukapiga kura, lakini kiongozi Mungu mwenyewe ndiye anaamua. Bwana Yesu asifiwe. Letu kama wateule, kama tuliokoka, sauti yetu ama lugha yetu ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika wakati kama huu ambao unaonekana ni mgumu kwa taifa letu la Kenya, sisi tubaki magotini tukimwambia Baba, amani yako ikatande kwa taifa letu la Kenya. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tena leo nimeokoka, Kristo Mwokozi wa maisha yangu. Tamani kukaribisha mwingine aliye na ushuhuda, anayesema natamani kutesema ama kutamka yale Kristo amenitenda kwa maisha yangu. Ni wakati wako. Nakaribisha yote aliye na ushuhuda. Karibu kwa madhabahu. Wawili, watatu, wanne, watano, wa sita, saba. Sitafungia yote leo nje. Singependa kufungia yote nje aliye na ushuhuda. Nasema hakika kuna kitu Kristo amenitendea. Isingekuwa ni Mungu, isingekuwa ni madhabahu haya, isingekuwa ni Baba kuhusika, hakika singelikuwa hivi nilivyo. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Unayesema hakika nimeona mkono wa Mungu ukifanya kazi kwa maisha yangu. Amen. Unayesema hakika. Amen. Unayesema haya ninayoyaona katika maisha yangu si ya kawaida, ni Mungu amehusika. Unayesema haya ninayoona katika afya yangu, haya ninayoona kwa ndoa yangu, haya ninayoona kwa watoto wangu si bure, ni Mungu amehusika. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi kwa hao wanaoshuhudia wakisema hakika wameona Mungu akitenda kwa maisha yao. Amen. Nasema haya sinayoona kwa maisha yangu si ya kawaida. Kuna jinsi, kuna nguvu zisizo za kawaida za Mungu wetu zimehusika. Kuna jinsi Mungu amehusika katika baraka hizi. Kuna jinsi Mungu amehusika katika maisha yangu. Ni masaa yako ya kushuhudia wema na uaminifu, uweza na ukuu wa Mungu katika maisha yako. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Karibuni na Mungu awabariki. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Karibu.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Naitwa asifiwe sana.
Amen.
Jina langu naitwa Baraka Kaingo, nakaa hapa mjini. Asante, nashukuru Mungu kwa kunifungua, ninaonekana saa hii niko sawa. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Amen. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Labda unaweza kumpa akajieleza kidogo, ama labda kuna mtu amekuja naye anaweza kujieleza, kueleza, ama unaweza kumpa yeye mwenyewe pia akajieleza. Naweza kumpa microphone. Karibu. Karibu. Amina, unaweza keti. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeokoka. Bwana ni Mwokozi wa katika maisha yangu.
Amen.
Nimesimama mbele hii yenu. Nimepitia mambo mengi sana mpaka saa hii, yani kusimama hapa ni Mungu tu. Kwa sababu gani? Saa hii mimi hapa nilipo mnaniona nimevaa miwani, si ndio? Sikuzaliwa hivi na haikuanza kitambo sana, ni mwaka huu. Kwa sababu gani? Sometimes yani kuna siku nilikuwa nimetoka shule, mimi bado nasoma. Sasa huu mwezi wa 4 nilipokuja hapa nyumbani kwa holiday, mimi ni mkazi wa hapa mjanaheri by the way. Sasa nikawa niko holiday, sasa nilipiga kama wiki mbili Pamaliza hizo wiki 2 nikawa nimetoka shughuli hizi ndogo ndogo, nikaja nyumbani ile nimejituliza. Sasa nilipoamka nikasikia kama kuna kitu kimeniingia kwa jicho. Sasa mimi nikachukulia ni kitu cha kawaida, nikasafisha jicho, lakini sasa havikutulia. Nikaagiza dawa hospitali. Sasa nikawa nimefanya makosa kuagiza dawa hospitali. Nilipoingiza hiyo dawa hospitali, jicho langu, magonjwa yote ya jicho yakatokea. Sasa jicho langu hili moja, si yote, jicho likaanza kudunga miba, kuna kidudu ilikuwa cha pita pita hivi. Sasa machozi yanatoka kwa wingi. Baada ya dakika 5 jicho likageuka rangi lote. Sasa ilipofika saa ya jioni ile saa 3 ile, nikaletewa chakula. Nilipoona kile chakula nikashiba, na nimeshinda na njaa. Sasa nikasema acha nijilazimishe nile hivyo. Nipiga tonge la kwanza, la pili, nasikia kama nimepitisha. Sasa nikasema nikaita wazazi, nikaitiwa na waombezi, nikaja nikaombewa, vikatulia kidogo. Lakini ilipofika saa 9 usiku magonjwa mengine sasa kanitokezea. Sasa huu moyo ulienda kama ulikuwa nataka kutoka yani. Alafu baada ya dakika 5 yake nikasikia tumbo la sokota, ile tumbo ambalo lilikuwa limeshiba zaidi. Alafu jicho nalo ni hivyo sasa. Sasa nikawa sina pahali pa kushika, sijui nishike jicho, shike tumbo, shike moyo. Sasa mishipa ya huku upande mmoja ikawa imetoka hivi, ikawa siwezi kukigusa hiki kichwa. Nikaagiza dawa za painkiller nikanywa. Sasa iliponishangaza zaidi ni baada ya dakika 5 hiyo dawa imeisha nguvu. Sasa nikawa yani ni kama natokwa na wazimu kabisa. Sikudanganyi, mimi nilijipata pale ambapo yani nilichukuliwa na rafiki yangu, sasa nipo nyumbani sikuaga, nikapelekwa sijui kwa waganga huko, nikatibiwa na waganga mpaka kama wiki 3 hivi ndio nikawa napata ufahamu. Sasa nilikuja nikatoa kibuu ndani ya jicho, hicho ambayo ilikuwa kichapita pita. Sasa nikasema kuanzia hapo mimi nilipokuwa sijui, lakini sasa mambo ya waganga na mimi nikaachia hapo. Nikasema acha nimrudie Mungu. Nilikuja kwa madhabahu haya nikaomba, nikaombewa, at least saa hii yani najisikia niko sawa. Si vile sawa sana kwa sababu jicho halijafunguka vile, kwa sababu sikuwa na kidude cha white katika jicho. Kidude cheusi kweli katika jicho. Lakini sasa kama kimeanza kurudi na natumaini kwamba nitapona zaidi.
Amen. Mpe sadaka nzuri ya makofi.
Mimi na kitu kimoja tu ambacho naweza waambia, yani mkisema mnachezea katika Mungu, hapa si pale pa kuchezewa. Ukisimama na Mungu, simama na Mungu kweli. Mambo ya kusema mara umeenda hivi umeenda hivi, shetani basi ujue yuko bampa da bampa na wewe. Ukiteleza tu kidogo ashakuchukua. Na mimi kitu ambacho naweza waambia zaidi ni kwamba wachawi wako, mimi nilikuwa siamini wako, lakini venye nimepitia naweza sema wako. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Aliyekufanyia hivyo mwaka huu asiumalize. Mpe baba sadaka nzuri ya makofi. Hatutabembeleza wanaosimama kutupiga vita. Amen. Aliyemfanyia hayo yote, silaha za mbingu zimpige na angamie. Mpe baba sadaka nzuri ya makofi, naye apokee uzima na macho yake yawe sawa kwa jina la Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, nimemuona akinipigania katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na shida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, nilipokanyaga madhabahu haya Niliona Mungu kila kitu akanifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na tatizo na ndoa yangu, nilikuwa ninahangaika, nilipitia makanisa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokanyaga madhabahu haya, nilirudishiwa ndoa yangu. Mpaka leo nikiwa niko na bwanangu hapa kanisani.
Amen. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana wa mabwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikawa kuna shida ambayo ninapitia miaka mingi kutoka sijaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naogopa kusema, lakini nikachukua uamuzi, nikaja nikamwelezea Pastor Msufini akaniombea. Mimi nilikuwa ninazini na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na wanaume wa kimapepo, nilikuwa wanajigeuza wanyama, kila mnyama alikuwa anapitia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokujaombewa, ninashukuru Mungu, nilipona na saidi mzima na sina lolote ninaloona kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na magonjwa kwa watoto wangu kila siku, kila mara ninaenda hospitali, lakini nilipokanyaga hapa, kutoka nikanyage hapa sijawahi kuenda hospitali na watoto wangu. Ni hayo, mbarikiwe.
Amen. Amen. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kwa yale ametenda kwake. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ameniondolea aibu, amenitenga na aibu katikati ya ibada ile wiki iliyopita. Namshukuru Mungu, hayo machache, Mungu abariki.
Amen. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Karibu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amina. Ni mzima, nimeokoka asubuhi ya leo. Nampenda Mungu sababu ni Mwokozi, ni kimbilio. Nimemuona katika maisha yangu. Na natoa ushuhuda wa tarehe 3. Kulikuwa na kazi ya wale wasimamizi wa kura, lakini sasa sisi tukawa tuko kazini, tukaambiwa hiyo kazi msifanye, lakini Mungu akatenda yake, tukaambiwa haya, twende nyumbani. So watu walikuwa washachukuliwa, ilikuwa ni Jumapili ya 31st wakatrain, it was on a Sunday. Monday wakaenda, mimi nikaenda Tuesday. Nikakumbuka kuna ibada ya kwanza kuingia haya madhabahu nilianzia kwa Ndomo. Nilipoenda ile ibada ilikuwa pale, ilikuwa ni ya mafuta. Baba akasema, na nawapaka haya mafuta, popote utakapoingia, kama kuna nafasi ama kuna nafasi, nafasi itapatikana.
Amen.
Watu walikuwa wamechukuliwa POs, mimi nilikuwa sijachukuliwa, na ni siku 3 ya training, na nikaamua kwenda na confidence yote, nikijua baba alisema tukanyange mahali tutakapokanyanga kutatokea nafasi. Na nawaambia ilifika saa 3 on Tuesday, ndio yule anaitwa RO, returning officer, ndiye alikuwa anachukua. Kaniambia njoo, alikuwa ameniona previous day. Umekuja? Anisubiria. Akazunguka akarudi. Alipokuja akaniambia nenda darasani. Nimetrain siku moja na wenzangu wametrain siku 4 na nikapata kazi.
Amen.
Yule Mungu tunayemwabudu ni Mungu anajibu maombi na chochote ambacho tumepewa. Yale maneno watumishi wa Mungu wanasema tuyaweke kwenye practice, zoezi, Tuyaweke katika practice. Amesema tukanyange mahali popote, tunakanyanga na hiyo imani tutapata tunachohitaji. Nimemuona Mungu na hakika ni Mungu. Kuna mengi mengi amenitendea, lakini nashukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa naomba hilo niliseme katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu awe nanyi kila wakati.
Amen. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Mafuta aliyopakwa yakampa kibali hata kwengine ambako alikuwa hawezi kuingia. Amen. Kwa dakika iliyokuwa inaonekana ya mwisho akapata hiyo nafasi ya kazi, maana mafuta ilimpa kibali. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Na mimi hiyo ibada Roho wa Mungu anaitayarisha kupitia kwa mtumishi wake, najua mnaisubiri. Amen. Roho wa Mungu aiandae na ilete kwenu watu wana wa Mungu katika madhabahu haya. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mmojawapo wa kumshukuru huyu Mungu. Kwa majina yangu naitwa Margaret. Nashukuru Mungu kwa maana ilipokanyaga katika madhabahu haya, nimekanyaga kutoka kwa Ndomo, ndio nimeanza kupatanishwa na madhabahu ya kwa Ndomo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na magonjwa ambayo yananitesa katika maisha yangu, kwa sababu nimetoka hapa ninazunguka huku na huku, mara ni tangu mwaka juzi. Huo hiyo hali ambayo ndio ya kwanza ilinipata kwa mkono, mkono wangu unatambaa vitu kufinya finya. Bwana asifiwe sana. Nilipofanya kushuhudiwa tu na watoto wa ndugu yangu, akasema changazi una nini? Nikasema mimi na hali hii na hii. Akasema njoo, kuna mhubiri ambaye anasaidia watu na wanafunguka. Bwana asifiwe sana. Nikaenda huko Kwandomo, nikapelekwa, akamwona pastor akaniombea, nikarudi. Sasa nimekaa muda mrefu, naenda nikirudi, sijapata. Bwana asifiwe sana. Lakini nikafanya katika roho yangu nikatulia. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipotulia, pastor alifundisha siku moja, alifundisha akahubiri, lakini hayo mahubiri alifundisha mahali hapo ndio aliposema unaweza kuja hapa na magonjwa yako, lakini ukasema ukashuhudiwa ukienda hapo unapona, lakini ukifika hapo ukawa hutapata haraka. Bwana asifiwe sana. Lakini unaweza kuwa hayo magonjwa yako yamenipita yale maombi yangu. Bwana asifiwe sana. Nikasema ni sawa, nikamkumbatia, nikapatana na hayo mahubiri ya pasi. Bwana asifiwe sana. Nilimwona Mungu akinishukia, akinitendea, akinifungua. Bwana asifiwe sana. Kule kutambaa katika mkono wangu na kufinya finya, kulikuwa kuna kazi nyingi ambayo inatendeka hapo kwa mkono. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa hata nikienda mahali nikishika njia sioni vizuri huko mbele. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu alinipigania kutoka huko magonjwa hayo, nikarudi nikapona, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, pepo yuko na mimi, akasema bado umekuja nami niko na wewe. Bwana asifiwe sana. Nikachomoka tena nikaenda tena, nikasema namrudia yule ambaye nimeenda akaniombea nikapona. Ninarudi kule kwa baba nikamwelezea tena, nikarudi tena nikamwelezea pastor akaniombea. Nikatoroka nikasema ngoja niende. Nikatoka tena. Sasa pepo na mimi anasema hutapona. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu mahali popote na ambapo naingia na napenya, naona Mungu akinipigania, anasema mwanangu toka huko, rudi kule. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru kwa sababu katika madhabahu yao yamenilinda, yamenipigania. Bwana asifiwe sana. Nilipokuja kumwona Pastor Msufi nikamwelezea, akaniombea, akasema mama rudi kwako nyumbani. Lakini mimi katika roho yangu imeingiwa na hofu, naona kitu kule mbele ndio nakiogopa. Nasema pastor amesema niende nyumbani, lakini mimi sitaenda kwa maana yale ambayo bado sijapona vizuri, sitaenda. Bwana asifiwe sana. Lakini akanambia mama usiogope, nenda kwako nyumbani. Nikaanza kugairi, lakini nikajirudia, akanipa nguvu, akanipa nguvu, akanitia moyo mpaka hii Jumapili ambayo imepita, Jumanne yake nikaja nikamwambia pastor, sasa nataka niende nyumbani kwangu niombee. Akasema mama, nenda nyumbani kwako. Bwana asifiwe sana. Aliponiombea nikasema haya, anapoondoa roho ya woga. Bwana asifiwe sana. Nikasema sawa pastor, nimekusikia. Nikaenda nyumbani kwangu. Nashukuru niko na amani na Mungu bado anamuomba anipigania, aniondolee yote ambayo bado yako hapo. Mungu awe pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Ni hayo na Bwana abariki.
Mpe baba sadaka nzuri ya makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Anamshukuru Mungu maana amenilinda wiki yote. Nimefika nikiwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hii wiki nimeona majaribu ya magonjwa kulingana na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kulalia kupiga kura basi na usiku wake. Ule mtoto wangu wa mwisho yule alishikwa na hali na usiku, hali ya kukohoa hata paka mtu mzima, hata kama ni mtu mzima, yani anakohoa paka jamu, hata kama ambaye sitamuka nayo huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alikesha hali ngumu. Ilipofika asubuhi, babake anasema nenda naye hospitali. Manake ukienda naye hospitali huko ndiko ataweza kupata madawa. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda kweli huko hospitali akaandikiwa madawa ya kemesi, hata sikuenda kununua. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi na kanisani, na nilipofika hapa mtumishi bado hajaja, nikaomba nikaondoka. Ilipofika jioni nikaja naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Akajiombewa na hiyo hali ya kukohoa Nikamwacha hapo na akawa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilipofika siku yake ya hiyo siku hiyo alipoamuka, basi siku yake ya pili nyanyake akaja. Alipokuja nyanyake anasema, mwanangu, nimekuja kukuangalia. Nikamwambia asante. Hasa hiyo siku hiyo akashikwa mtoto mwingine na homa tena, hali ngumu mpaka yani hawezi kabisa. Alipoamuka nyanyake anasema mpikie mkilifi, fanya hivi fanya hivi. No, namwambia ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua hatua tena ya kumleta kanisani, akajiombewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo magonjwa yote yakaenda, na nikaona watoto wangu wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyanyake akasema, basi mwanangu, na unaendeleaje ile hali yako? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Anasema mimi ni mganga, lakini hata mimi kulingana vile mwanangu nakuona, pia mimi huo uganga nitauacha, nitaokoka.
Amen. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hata mimi sina mtu wa kunipigia ngoma, hata mimi huo uganga nitauacha, na nikiuacha nitakuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Bwana asante, naomba pia vile anasema Mungu ampitie. Bwana Yesu asifiwe. Yani nasikia kushukuru kwa sababu yeye wakati nilikuwa nimechizika, huyo ndio alikuwa yuko na hiyo hali yake, akasema basi mwanangu, nataka nikupeleke mizimuni huku na huku. Bwana asifiwe. Lakini leo amesema hata yeye huo uganga atawacha na ataingia kanisani. Bwana asifiwe. Nasema ni hayo na Bwana wabariki.
Amen. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi.